Katika mji uliopo umbali wa kilomita 50 kutoka jiji la Abuja nchini Nigeria, mvua kubwa inanyesha na kusababisha kuta za gereza moja la mji huo kudondoka na wafungwa zaidi ya 100 wakapata upenyo wa kuondoka bila bugdha yoyote. Ama kweli kila jambo huja na neema yake, nami nikaukumbuka ule wimbo wa utotoni wa mvua njoo Katarina usije, ambao tuliuimba kwa kujifurahisha nyakati za mvua. Kwa mujibu wa gereza hilo la Seluja, wafungwa waliotoroka ni 118 na 10 kati ya hao tayari wamekamatwa na wengine wanasakwa kwa udi na uvumba. Kufikia sasa mamlaka hazijaweka wazi utambulisho wa wafungwa hao, huku kukiwa na hofu kuwa baadhi yao ni wahalifu hatari kwa usalama wa watu na mali zao, ingawa wakazi wa eneo hilo wameambiwa wasiwe na hofu. Taarifa iliyotolewa na jeshi la magereza nchini humo imeeleza kuwa wanafanya kazi na vyombo vingine vya usalama ili kuwatia mbaroni wafungwa hao waliotoroka. Magereza mengi nchini Nigeria yalijengwa wakati wa ukoloni, hivyo yamechakana kupoteza umadhubuti wake, hali ambayo imechangia kuta zake kudondoshwa na mvua hiyo. Imeandaliwa na Paul Christian Kagenzi na kusanifiwa na Dennis John Kumwenda wa Uhai Online TV. Kwa habari za uhakika usisahau kulike, kushare, kusubscribe na kucomment.